Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kelele nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Toka nimeanza hapa siku ile Jumanne, ninaueleza ukuu wa jina la Yesu au uweza wa jina la Yesu, vile unavyofanya kazi kwenye maisha ya mwanadamu. Nilianza na habari ya kiwete ambaye alikuwa anawekwa kwenye mlango mzuri miaka yote. Maandiko yanasema hakuwa na tumaini, lakini siku moja Yesu akitenda kazi pamoja na mitume akina Petro, muujiza wake ukatokea. Nikaja mara pili nikamweleza mwanamke ambaye alikuwa na teso la kutokwa na damu miaka 12. Maandiko yanasema Yesu akatua ule mzigo kwa yule mwanamke. Ninaeleza juu ya uweza wa jina la Yesu, uweza wa hili jina la huyu mwanaume Yesu Kristo. Sijaeleza habari ya mwanadamu, sijaeleza habari ya dini ya mtu, sijaeleza habari ya dini yangu. Nimekueleza habari ya mfalme wa mbingu na nchi. Nimekueleza habari ya Yesu mwanaume. Nimekueleza kwa habari ya huyu Mwokozi ambaye aliteseka kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako, aliacha uzuri wa mbingu kwa ajili yako. Maandiko yanaonyesha wazi wazi namna ambavyo alitenda kazi. Haleluya. Sasa nimekwenda sasa, jana nikakuonyesha namna ambavyo ile kazi anayoifanya, uwezo wake anaofanya ukawashangaza wengi. Ule uwezo uliowashangaza wengi, maandiko yanasema hata wasomi wakabaki wanashangaa. Jana tukamwona mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo anatafuta kumwona Yesu, lakini malengo yake hayakuwa mengine, anataka ajue huyu mtu ni wa namna gani. Halo, halo. Sasa kwa story inaonyesha wapo wengi waliokuwa wanatamani wamuone Yesu, waone anavyowatendea. Sasa hapa leo ninaona habari ya mtu mmoja anaitwa Timayo, mwana wa Timayo na Bartimayo. Huyu mwana wa Timayo anakaa njiani, maandiko anasema akawa na jina. Sema jina. Jina lilopewa na wazazi linaitwa Bartimayo na upini ni Timayo, lakini bado anaketishwa kando ya njia. Hebu sema kando ya njia. Anaketishwa kando ya njia. Ana jina la pili linaitwa muombaomba, ombaji. Anaomba sadaka, anaomba apewe chochote, hana msaada. Maandiko yanasema kwa masikio alikuwa anasikia habari za huyu Yesu, lakini alikuwa anashindwa atafanyaje. Lakini naye hiyo siku akasikia kwa masikio kelele zinapita. Hebu sema kelele zinapita, sema kelele zinapita. Inawezekana unakula wali lakini una matatizo, lakini kelele inasikika kwako. Hii kelele ina jambo juu yako, hii kelele ina jambo juu yako. Sikiliza, akasikia kelele. Aliposikia kelele hakuangalia hiyo, akauliza ni nani huyo anapita? Wakasema ni Yesu wa Nazareti. Hata wewe inawezekana unakula kipilau, uliza ni nani huyo, mimi nahubiriwa, sema ni Yesu wa Nazareti. Inawezekana una matatizo Kuliko ya kiwete. Nisikilize nikwambie, unayo nafasi ya kula wali na kutafakari, ya kucheza na kutafakari. Dunia inapita na mambo yake na sikukuu zake. Nasema ya kwamba akasema, namtaka huyo Yesu, namtaka huyo Yesu. Hakuchelewesha, sema hakuchelewesha. Hata wewe usipite tu, usicheleweshe. Nasema usicheleweshe, nasema usicheleweshe. Akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yawezekana hata walioongozana walikuwa wajui Yesu ni mwana wa Daudi, lakini mwenye matatizo anaelewa Yesu ni nani, anataka atendewe. Nisikilize nikwambie, maandiko yanasema akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Maandiko yanasema Yesu akasikia sauti. Hata Yesu leo viwanja hivi yuko tayari kusikia sauti yako, yuko tayari kusikia sauti ya mwenye mateso atakayepiga kelele kusema niko hapa, Yesu ni rehemu. Yesu aliposikia sauti, kwa kuwa Yesu ni wa huruma, kwa kuwa Yesu ni wa upole, kwa kuwa Yesu ni wa upendo, Yesu ana ugomvi, Yesu ana makelele. Yesu akasikiliza, hakuangalia kelele za watu, alisikia habari ya mtu mmoja. Hata leo inawezekana kufanya namna hii. Kuna mtu mmoja na mateso, kuna mtu mmoja umetoka mbali na mateso. Sikia sauti ya Bwana leo, sikia sauti ya Bwana leo. Akasema, ni nani anayeniita? Maana amejaa huruma, amejaa upole, amejaa fadhili, amejaa hekima. Anasema ni nani? Hata wewe leo piga kelele, Yesu nisaidie. Yesu akasema, mwiteni, mleteni hapa. Lakini kabla ya hiyo, maandiko yanasema wako watu waliokuwa wanamzuia. Sema watu waliomzuia. Inawezekana hata wewe una mateso, lakini kuna watu wanazuia muujiza wako, kuna watu wanazuia hatima yako, kuna watu wanazuia maendeleo yako. Inawezekana ni wachawi wanazuia, inawezekana ni washirikina wanazuia. Unatamani kutoka, lakini kuna watu wanazuia. Wakati mwingine unawaza, natamani niende mkutanoni, anakuambia ole wako utoke hapa. Anayeteseka ni wewe, wala sio huyo anayezuia. Bartimayo hakuogopa hao waliosema usiende, aliangalia kile teso alilonalo. Haleluya, haleluya. Wakakasirika. Nimetoka toka mwanzo na kwambia watu wengine wanafurahia mateso yako, siku kipona mateso yako wanakasirika. Wakati Yesu amekugusa, sio wote watafurahi, sio wote watapenda. Huu maamuzi ni ya kwako, nia ni ya kwako. Maandiko yanasema Bartimayo, ile sauti ikamgusa Yesu moyoni, wakaenda wakamwambia, jikaze, Bwana mkubwa anakuita. Wao walikuwa wajui ni Yesu mwana wa Daudi, wanasema Bwana mkubwa anakuita. Akainuka. Lakini kuna jambo linanishangaza. Sema jambo moja. Bartimayo pamoja na kukaa alikuwa na vazi. Sema vazi, sema vazi, sema vazi. Vazi huwa lina kinga. Bartimayo aliposimama, maandiko yanasema akalitupa vazi. Sasa hujanielewa, haujanielewa. Vazi ni nini? Inawezekana una mateso kama ya Bartimayo na wengine yamezidi, lakini una vazi. Vazi hilo inawezekana ni dini yako, vazi hilo inawezekana ni ukoo wako, vazi hilo inawezekana ni misimu ya kwenu, vazi hilo inawezekana ni magonjwa, vazi hilo limekuzinga. Kila tukihubiria uelewe. Maandiko yanasema akatupa vazi. Unao maamuzi jioni leo ya kutupa vazi. Tupa vazi, tupa kitosi, tupa kitosi, tupa vazi. Njoo kwa Yesu. Yesu anakuita leo. Mwanaume ameona mateso uliona, ameona shida ya ndoa yako, basi ndilo teso nalipitia. Yesu yu tayari kukutoa, Yesu yuko tayari kukuondoa. Bartimayo akajikaza kaenda. Yesu akauliza swali, huwa aondoe, niseme nisiseme?
Si kila unayemponya alipenda kupona. Mwingine ugonjwa wake pengine ulikuwa ni mtaji wa kula. Msing'ang'anize kuponya watu hali wao hawajasema. Yesu akamuuliza, unataka nikutendee nini? Hata leo Yesu anauliza, wataka nikutendee nini? Nilisema jana, usione watu wamevaa vizuri, ya moyoni wanayajua wenyewe. Usione wamevaa vizuri hapo wanacheza, wakirudi kule ni ubonde ndani. Nisikiliza, hayo ni mateso. Yesu anasema, wataka nikufanyie nini? Mwambie Yesu, ingilia kati kwenye ndoa yangu, ingilia kati kwenye familia yangu, ingilia kati kwenye biashara yangu hii iliyoteseka miaka mingi. Haleluya, haleluya. Bartimayo hakuchelewa, akasema Bwana, fikiri nyuma alikuwa ni ombaomba, anatamani hela, hakuomba chochote, akasema Bwana, nataka kuona tena. Haleluya, haleluya, nataka kuona tena. Sasa wengi leo wanaendaga kwa Yesu, wanaomba miujiza, hawataki waone moyoni. Usipende vya mwilini, penda vya rohoni. Roho yako ikipona, una uzima wa milele. Utapona duniani na utapona na ile mbingu, utapona na ile jehanamu. Bwana anataka akange moyo wako. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sema basi, sema basi. Furahi sana, lakini fainali ni ya wawili. Hii ya mchana ni ya wengi, ila baadaye ndio ngoma baba. Mlikumbuka ushuhuda wangu wa juzi, wale walifunga ndoa ndani, wanafika baba na mama anageuka kapaka ndani. Nisikilize nikwambie, unahitaji Yesu aingie ndani yako. Sio kila anayekupa zawadi anatoa moyoni. Wengine wanaweka vitu vingine, wengine wanapitisha vitu vingine. Nasema leo mruhusu Yesu. Ikiwezekana hata Bwana harusi okoke leo. Mpe Yesu maisha yako leo. Mwambie Yesu pita leo. Ninapoondoka niondoke na wewe Yesu. Ninapoondoka niondoke na wewe Yesu. Haleluya. Usije ukafurahia zawadi, usije ukafurahia wamekuvika nguo tu, kumbe wenzao wanakuvika na ngozi ya nyani. Halo, niseme nisiseme? Kuna mahali wangapi wanaendaga minadani? Wangapi wanaenda minadani? Siku moja mama mmoja alikuwa amezoea anauza chakula, anauza chakula, anauza chakula, lakini kiti chake ni ndoo. Sema ndoo. Sasa akapita mtu ambaye naona ana mambo ya giza kama ya kwake. Alipofika hapo akamwambia mama, yule baba anaona vitu vingine, haoni chakula, chai haoni chai. Akamwambia mama, simama kwenye ndoo hiyo. Akamwambia baba, mbona tunaingiliana? Akamwambia simama, kama usimami mimi nafichua siri yako kwa watu na hicho ulichowalisha. Akasema sisimami. Kumbe ndani ya ndoo kuna kujoka mkubwa, ndio kuna wavuta kuja kule pale, na hajawahi walisha chakula, anawalisha makokoto. Bila Yesu hauwezi kupata macho. Bila Yesu tutakuwa vipofu. Bartimayo anasema nataka kuona tena. Dini yako haitakupa macho, Yesu atakupa macho. Dini yako haiwezi kukuokoa, Yesu atakuokoa. Njoo kwa Yesu leo. Umelishwa vingapi? Wakati mwingine unafikiri umepatikana, umepata, kumbe umepatikana. Unasikia? Niliombea mtu mmoja, siwezi kusema ni mama, alileta madawa ya ajabu. Nikasema haya ndio ya nini? Mwenye vitu vya ajabu kweli kweli. Kuna mdudu mmoja aina ya chura anatunaga namna hii, amemkausha. Nikasema ndio nini? Akasema hii nilikuwa nakamatia waume za watu, nikiweka kwa chakula naweka uchafu, naweka na hii mmesaga pamoja, akionja chakula changu atoke. Sema upofu, sema tena upofu. Hata hapo wengi ni vipofu, hawaoni, ni vipofu, hawana macho, wanahitaji kuona. Umekula mangapi? Basi akasema hii akila hakumbuki kwao tena, roho inakuwa nyeusi kurudi. Nikasema Mungu wangu, wangapi waliolishwa haya? Bartimayo amekaa Miaka yote haoni vinavyoendelea. Maandiko mengine anasema alipompaka ile tope akamwambia kanawe, aliponawa akamwambia unaona nini? Bartimayo akasema ninaona watu kama miti. Inawezekana hatua ya kwanza haujaona sawasawa. Anasema naona watu kama miti. Yesu akaweka mkono juu yake akamwombea, anasema sasa naona kabisa. Bwana anataka uone, Bwana anataka uone, Bwana anataka uone. Haleluya, haleluya. Wacha ubishi, Yesu ni Bwana. Wacha ubishi, Yesu ni Mwokozi. Mateso uliyoteseka nayo, maumivu ya tumbo uliyopitia nayo, Yesu anayaweza. Ile shida uliyoipitia, nyumba ambayo umeionea, umeichukia na umeijenga mwenyewe, Yesu mruhusu aingie ndani ya nyumba yako, utalala salama. Achilia Yesu apite kwenye hiyo biashara yako, apite kwenye maisha yako, kwenye ofisi yako. Watu wanajikaza tu, wamekaa miaka mingi kwenye mateso, hawana msaada. Leo mwita Yesu aingie katikati yako, apadilishe maisha yako, apadilishe ndoa yako, apadilishe nyumba yako. Na Yesu anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wewe umepotea. Kufanya mizaha hainitishagi. Inawezekana umekunywa tayari huko umechaji kichwani, haitanitisha, lakini uko uwezo wa Jehova. Nasema uwezo wa Jehova. Ukienda mbele utaelewa kuna Mungu au hapana Mungu. Utajua aliyekuwa anahubiriwa ni Mungu. Usifanye mzaha kwenye mkutano. Fanya mzaha kwenye disco zako za Diamond, lakini sio kwenye mkutano. Nakwambia ruhusu Yesu apite. Ikiwezekana kinga pombe, nena na Yesu. Fanya vitu vyako, nena na Yesu. Usifanye mzaha kwa Yesu. Usifanye utani juu ya Yesu. Ruhusu Yesu afungue macho yako. Utakabwa leo mpaka ukome. Kumbe walikuwa wanakusubiri wakuone tu, leo wamekuona. Kumbe nyama yetu bado ipo. Tumeitafuta miaka mingi, nyama yetu ipo. Si unajua tena eh? Kuku wa kuchinja wanapigwa kamba. Inawezekana hata wewe umepigwa kamba. Ya kesho yako ya chui. Mruhusu Yesu leo ili aingilie kati ndani yako, ili akuponye na mauti, ili akuponye na mauti, ili akuponye na wagonjwa. Sio mimi, usinichukie. Maandiko yanasema kwenye Luka, mtu mmoja siku moja alilima sana akapata mazao. Alipopata mazao akajenga vihenge. Alipojenga vihenge akasema, nafsi yangu sasa tulia, maana hivi vyote ni vya kwako. Tulia ule unywe. Akasikia sauti inamwambia, Mungu anamwambia mpumbavu wewe. Sema mpumbavu wewe. Inamwambia mpumbavu wewe. Juzi niliwaambia, kawaambieni wale mbweha. Sikiliza. Akaambia mpumbavu wewe, hujui leo usiku wa leo wenzako wanataka roho yako. Jana nimekuambia mali yako haitakuokoa. Wachawi nao wanakodolea hapo hapo. Unajenga na wachawi wanakodolea hapo hapo. Nakwambia Yesu peke yake ndiye kiboko ya wachawi. Yesu peke yake ndiye atakayekusaidia. Nakwambia huyo paka uliyomfugia hatakusaidia. Hiyo ilizi uliyovaa itakusaidia. Ni Yesu peke yake anayeweza kusaidia. Ni Yesu peke yake anayeweza okoa maisha yako. Usifanye biashara na madawa. Nakwambia unadanganywa. Maandiko anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Wengi wamemwacha Bwana, hawana tumaini na Bwana, wanatumaini na wanadamu. Maisha yako yako mikononi mwa mganga. Umevaa tunaona unapendeza, lakini umejaa machale matupu toka kichwani. Wewe una matatizo na wewe ni kipofu. Maana mtu mwenye akili zote huwezi kuvua nguo mbele ya mtu ambaye hakwenda hata kindergarten, hakwenda hata shule. Unasema chana na hapa, chana na hapa, chana na hapa. Una akili kweli wewe? Ukipofu, unahitaji macho leo. Tena nitoboe nisitoboe au nimalize? Mnatupiga changamoto, mnatupiga sana wachungaji machangalamacho. Mnatudanganya kweli kweli. Tunafikiri mnafunga harusi mmevaa suti sawa sawa, kumbe usiku mna harusi nyingine pia. Yule bibi mmemwandaa kufanya nini? Yule bibi nyumbani anafanya nini? Yule shangazi Anasubiri nini? Yule baba anasubiri nini? Wewe ni kipofu. Ruhusu Yesu leo. Ruhusu Yesu leo. Yesu ndiye atakayemaliza maisha yako. Hata kama umeshiba pilau, ruhusu Yesu leo. Unapoenda nyumbani, nenda na Yesu leo. Nenda umeshiba, nenda na Yesu. Si unasema ile harusi bwana ilikuwa haina cha. Wengine wamekuja kukosoa, hawajaja kusherehekea. Kama unakosoa kapike yako. Kapike yako. Ruhusu Yesu Kristo aingie ndani yako, abadilishe nyumba yako, abadilishe maisha yako. Hayo ni mateso. Sema vimbwanga. Sema vimbwanga. Nawaambiaga mimi ni mfungisha ndoa. Huwa nawaambiaga tutacheza, tutasherehekea, lakini fainali ni huko kwenu wawili. Kama bila Yesu mwinayo. Na mtakoma. Na msifikiri kila aliyeweka hela unafikiri ni hela. Mwingine amemnunua mke wako kwa siri. Mwingine amenunua mume wako kwa siri. Mlikuwa mgombani kwenye uchumba, ghafla mnaanza kuchukiana. Uliza zawadi iliyoingia. Uliza zawadi iliyoingia. Okoka leo. Asante Mungu kunikusanyia mkutano wa bure huu. Asante kuniletea mkutano wa bure huu. Jitwalie watu wako leo. Waupie watu wako leo. Waokoe watu wako leo. Mkutano usio na gharama. Asante bwana harusi. Asante bwana harusi. Maana hii ni historia. Hii ni historia. Hii ni historia. Haijawahi tokea Yepura. Hii ni historia. Sikia neno la Bwana mwanaume. Sikia neno la Bwana mwanamke. Sikia neno la Bwana binti. Niseme nisiseme? Wengine wamekuja kusherehekea harusi ya wenzao, lakini hapa tayari wameshagawana na wanakonda mno kwenye mifuko. Wanakonda kwenye mifuko hapa. Wengine wamejipanga kuvunja ndoa za wenzao usiku. Na wanasikitika mziki umezima haraka. Kwa nini? Na kwa nini haijaenda ukumbini?